Akizungumza mlezi wa wanafunzi wa shule sekondari Gubali waliopo kambini aliyechaguliwa na wazazi amesema shule ya sekondari Gubali ina uhaba mkubwa wa chakula kutokana na mwamko wa wazazi kutokuchanga chakula kwa wakati, ndicho kilichopelekea kambi hiyo kufungwa kwa muda.
Chakula tumeishiwa, labda tulibaki kama na ndoo moja ya unga dumu, yani moja kama debe moja. Mboga ilikuwa ni hakuna kabisa kabisa. Kwa kweli mkuu alichukua hatua ya kusema kwanza watoto warudi nyumbani waweze kwenda kuchukua nini vyakula. Kwa safari hii tulipata matatizo ya kupungukiwa na vyakula pamoja na maji yalikuwa ni shida. Mabomba yalikuwa, bomba lilileta athari likakatika, tukaja nyumbani.
Kwa upande wao wazazi wa shule ya sekondari Gubali kwa wanafunzi waliopo kambini wamekiri kutokuchanga kutokana na uhaba wa chakula majumbani mwao baada ya kutokupata mavuno mazuri ya zao la mahindi.
Yaani chanzo ni kana kwamba wengine hawatukupata kuvuna, yani hatuna kabisa uwezo. Hata hivyo kuchangia kipindi cha nyuma ndio hivyo tumejisukuma sukuma, lakini ndio hivyo mpaka imefikia kipindi hiki, yani tuna hali ngumu sana. Yaani kama kuna uwezekano inabidi tu mtusaidie hata hivyo vingine vilivyobakia kwa njia mahindi na maharage na mafuta. Yaani ni changamoto kubwa sana, maanake mwaka huu sisi hatukufanikiwa kuvuna.
Maisha yani hali duni kwa wananchi. Mwingine yupo maisha ya juu kidogo, mwingine ya chini, lakini wale wa chini ndio wengi. Maisha ya chini wako wengi zaidi nakubali, lakini asilimia kubwa ya watu wengi sana bado hawajatoa mpaka hivi.
Zake. Afisa elimu kata ndugu Adam Mashaka ameeleza sababu zilizopelekea kambi hiyo kufungwa kwa muda ni kutokana na uhaba mkubwa wa chakula na huduma ya maji.
Baada ya chakula kuisha, tuliona ni vyema wanafunzi warejee nyumbani ili tujipange upya. Lakini kuna sababu nyingine ambayo ilipelekea pia wanafunzi kurudi nyumbani, ilikuwa ni suala la maji. Pale shule ya sekondari Gubali tunapata maji kutoka kwenye chanzo kilichopo mtaa wa Choka. Kwa hiyo ukiangalia jiografia ya Choka na Gubali, maji yanashindwa kupandisha pale. Kwa hiyo tunapata maji kweli yapo, lakini si kwa mfululizo na kwa kiwango kile ambacho kingeweza kutosheleza mahitaji ya wanafunzi. Lakini kuna jambo la tatu ambalo kulikuwa na hili zoezi la kitaifa, mitihani ya darasa la saba ilikuwa ikiendelea. Shule ya sekondari Gubali ina walimu 9 akiwemo mkuu wa shule, lakini walimu 7 walikuwa wamechukuliwa kwenda kwenye zoezi la kitaifa, akawa amesalia mwalimu mmoja, na mkuu wa shule akawa anashughulika zaidi na ujenzi wa shule ya sekondari mpya iliyoko eneo la Malesi. Kwa hiyo kwa kuzingatia kwamba ule uhitaji wa wanafunzi kuwa na msimamizi wa karibu, kuwa na mwalimu anayesimamia kwa karibu, tukaona basi ni vyema.
Yahaya Mohamed Shaka, afisa mtendaji kata ya Bolisa, ameeleza kuwashughulikia wazazi ambao hawajachanga chakula kwa kutumia sheria ndogo za mtaa ili kutokomeza ukwamishaji wa maendeleo.
Kwanza tuna sheria ndogo pale ya shule kwamba mzazi asipohudhuria kwenye mkutano anatozwa shilingi 10,000. Alafu kuna sheria zetu sasa za kwetu za halmashauri kwamba mtu yote anapofanya kosa lolote kuna faini kuanzia shilingi 10,000 mpaka 50,000 ziko kwenye sheria ndogo ya halmashauri. Kwa hiyo tunatumia hizo kuhakikisha kwamba watu wote wale ambao wazazi wote ambao hawajapeleka chakula tunawashughulikia kikamilifu.
Kutoka wilayani Kondoa, mimi